Kwanza nataka kurudishia Mungu shukrani. Of course sisi kama Singida Black Stars tumesafiri salama tukafika Zanzibar vizuri. Of course ni kila mtazamo wa kila kocha kukuwa katika nafasi ambayo sisi kama Singida Black Stars tumefika. Yaani tunamaanisha mtazamo wetu katika mechi letu la fainali kesho dhidi ya Yanga. Ukitazama vizuri, nafikiria sisi kama Singida Black Stars tumeimarika sana kulingana na mchezo wetu na zile malengo zetu ambayo tunasema sasa hivi kila team wako na DNA yao. So DNA yetu ilikuwa malengo ambayo yaliwekwa katika msimu ukianza, ila as tunaendelea kujidevelop as a team, tunasema hivi pia sisi tuna nafasi kukuwa mabingwa. So mentality ambayo tunaleta katika mechi ya kesho ni kutoa ubingwa wa CRDB Cup, kwa sababu hiyo ndio ita shake off yale perception ambayo yanaweza kuwa tofauti, kwa sababu ukiangalia vizuri zaidi timu ambayo imekuwa na ugumu zaidi kufika katika fainali ni Singida Black Stars. So sisi tumejidefine wenyewe kuweza ku earn the ticket to the final. So it's a big rallying call kama team tuweze kujiweka katika nafasi bora kushinda kombe la kesho.
Maswali?
Yeah, of course kitu muhimu lazima tunajua sisi kama Singida Black Stars mentality yetu katika finals tunasema hakuna timu ndogo na hakuna timu kubwa. So kitu muhimu ni outcome. Of course sisi siri yetu ni kuwa kipindi cha pili tunaheshimu mpinzani ambayo tuna face. However, kama haya ndio mentality ambayo tunakuja nazo, tunaelewa kuwa katika mechi kama ya kesho kuna zile vitu tunasema transitions ama mpito. Haya ndio sehemu ambayo inafaa tu improve zaidi katika mechi yetu ya kesho. So hatuwezi linganisha mechi hili na mechi ambalo tumecheza ambayo imepita, lakini kwa sasa hivi kuna current form ya kila teams. So si tunadhani kuwa tahadhari ambazo tutazichukua ni sisi zituweke katika nafasi bora ya kushinda mechi ya kesho. So hayo ndio ambao mtazamo wetu zaidi. Of course threats ambazo unazungumzia ni kweli, ila tutatry as much as possible ndio tuweze kushinda. Lazima to make, of course ni cup match, tuweze kushinda lazima uweze kupata bao na usiconcede. Number 2, kama amwezi funga na vile vile amwezi concede, inamaanisha ni mechi ambayo inaweza kuwa na matuta pale. So unaambiwa tournament concept yake ni tofauti sana. So unataka kushinda mechi katika ile dakika 90, unataka kushinda mechi katika ile dakika lisaa moja dakika 20, unataka kushinda penalty katika matuta. So hii ni variations tatu ambao sisi kama Singida Black Stars tunajiweka katika mazingira. So yani our mental strength is the outcome ya mechi, kwa sababu ukiangalia kujibu tunataka kujidefine sisi wenyewe kama Singida Black Stars. Haijakuwa rahisi ku shake off the tag, lakini the efforts ambazo tumefanya katika kombe hili ni kweli tunataka tujajiwe kulingana na njia ama mwenendo ambao tumekuwa nao kama timu. Ya, swali nzuri zaidi, nafikiri nimejaribu kuijibu kwa njia moja, wengine nitajaribu kujibu na kimombo. So of course your question in the league matches you have the opportunity to play home and you have the opportunity to play away. So you have the variation, what you want to do. At home you want to attack strongly, or at away you want to defend strongly. So this is the mentality within the league. However, in a tournament like CRDB Cup, it's everything at stake. You don't have another match. So you have to bring your A game. So you cannot say either way that us as Singida Black Stars, we're going to look ourselves under underdogs. No. Why? Because if you look at our way as Singida Black Stars, we passed through tight, tougher, stiffer competitions in this tournament. So our mentality is we would like to win the trophy tomorrow. So it is not about, for example, maybe the concept that we bring in, we like the outcome to be that we can lift the trophy. That's what we are saying as Singida Black Stars. So either way, we cannot look down upon ourselves because there's something good that we have done as a club. And that's the rallying call for us as a club. We sometimes I see and I hear from the perception, you can try to compare Singida Black Stars, but we are unique by ourselves. That's the mentality that we bring in tomorrow's game.
Swali lingine?
Katika football, to be fair, kuna situation ambazo zinaitwa hearsay. Okay. However, katika football lazima understand kuna the actors of the game. Every time for us tunacheza top class, so we want to win the game. However, nitajaribu kueleza kila mtu uzuri ya football ni kila mtu akona perception yake, yani akona mtazamo wake katika mechi yote ama jinsi ambavyo mwenyewe atahisi, atahisi, yani the feeling. But sisi as experts, the players, the technical bench, tunaweka timu letu katika ushindani, na Singida Black Stars imejidefine itself by its own. So sisi kuweza kufika katika fainali ni respect ambao tuna deserve kama club, na ndio kitu tunaleta katika mechi ya kesho. So mtazamo wako maybe where you sit na mtazamo wangu mahali mimi na sit is that sisi kama Singida Black Stars tumeweza kufight ourselves all through, na hiyo ndio mentality. Either way you say it or not, we have fought ourselves through as Singida Black Stars, na hiyo ndio mentality ambayo mimi kama kocha ndaleta. Siwezi perception zingine siwezi yazuia, ni jinsi ambavyo ndakueleza sasa hivi. Mimi kama coach David Ouma ndakueleza purpose yangu ya kuongea kwa urahisi sana, katika nafasi rahisi sana unielewe, ndio ule mtoto mdogo miaka 11 kijana miaka 11 msichana aweze kunielewa presentation yangu leo, sivyo? Sasa yale ndio mara nyingi sana najaribu kuzingatia. So na kujibu nini? Najaribu kujibu kuwa kama leo nitakueleza kuwa niko katika, I'm in the week 32 of my tactical periodization where my team has to work more on defensive transition to ensure that we counter press Yanga for tomorrow's match. So unaweza kaa mtoto mdogo atanielewa haya? Hawezi nielewa. Sivyo? So unapata kitu najaribu kuexplain. So najaribu kuongea maneno mafupi sana ndio kila mtu anaweza nielewa. Sawa? So sisi kama Singida Black Stars, jinsi ambavyo tumejidefine, tumeweka kwa uwazi project yetu ambayo kila mtu anaelewa project yetu. Kweli tumekuwa timu ya ushindani. Tuna bridge the space, tuna bridge the gap. Tunaheshimu kila mtu. However, tuko with our own right to compete kama sisi kama Singida Black Stars. So to be fair to us, don't compare us to others. Yani usicompare na sisi. Don't compare us with us. Yani to be fair with us. Sawa? Nafikiri nimekujibu vizuri sana. Thank you.
Swali lingine?
Yeah, of course, nataka kushukuru Mwenyezi Mungu inshallah. Mwenyezi Mungu ndiye anatuwezesha. Unaambiwa sisi kama binadamu tunaweza panga yote, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anatutangulia. Kwa hivyo sasa hivi nataka kupongeza kila mtu ambayo amehusika na Singida Black Stars tangu nijiunge na ile club. Of course, mambo ambayo nilifanya na Coastal Union, of course nikikuja Singida Black Stars kulikuwa na zile doubts. However, katika haya doubts nafikiria the answers zimejibika zenyewe, na kesho kwa majaliwa Mwenyezi Mungu tunaomba kuwa tuje katika nafasi bora ya kutoa ubingwa huu. Mimi kama kocha, kitu moja ambacho nitakueleza kwa swali lako, mimi am a very very humble coach. Nitakueleza kwa nini. Mimi nikipata na mtu leo naanza kuishi na wewe leo, siangalia nyuma. Sawa? Na hiyo ndio imekuwa my force, my motivation. Sawa? Ili nikianza kuangalia my history ama background yangu already vitu ambazo unaweza expect yanifanyikia, yashanifanyikia tayari. So sina excitement. I'm down to earth. Ukitaka kuni pick is up to you. Ukitaka kuniweka high is up to you. Ukitaka kuniweka low is up to you. But at the end of the day you will feel at the present at the end. So when I start you don't feel it, but at the end you will feel it. Just like msimu uliopita Singida Black Stars, kukujibu zaidi, msimu uliopita nilikuwa katika shirikisho, nikakuwa katika semi final ya CRDB Cup. So nataka kushukuru Singida Black Stars kwa sababu nimerudi katika shirikisho na vile vile nikaingia katika finali ambao tunataka kwa ubingwa wa kombe la kesho, because kuja finali is not enough, lazima ushinde ile trophy. So hayo ndio yale na feel kama coach tukashinda trophy kama Singida Black Stars, kuna zile mtu anaambiwa aspiration, maybe wale wana Singida wenye wa fans, Kuna wengine watapona kwa sababu ya kuchukua ubingwa kwa mara ya kwanza kama Singida Black Stars. So hii ndio ile motivation kubwa sana kwangu kama kocha, yaani kutumika kwa hali tofauti katika klabu ambayo nahusika nao. So klabu ambayo nahusika nao sasa hivi ni Singida Black Stars kuweza kupata ubingwa wa kombe la kesho.
Asante coach. Final hii.
Yeah, swali nzuri sana. Singida ni a big project. Nafikiria kila mtu anaweza fahamu kuwa timu lenyewe 2016 wamezindua kiwanja chake pale Airtel Stadium Mtipa. It's called, hiyo ni a legacy project. Kwa hivyo fainali ya kesho kubeba ubingwa itakuwa kumbukumbu ama culmination ya kuonyesha yale investment ambayo yafanyika katika club italeta aspiration kwa wengi, yani itakuwa kama example because nahisi tukiweza kuwa na kikombe pale katika cabinet zetu pale Mtipa itakuwa motivation kwa watoto wetu wadogo ambao wanataka ku aspire ku achieve something, so watakuwa nao karibu kushinda kwenda kuangalia mataji ya wengine, watakuwa na yao kama club na itatumika kwa miaka nyingi zijazo. So hiyo ndio umuhimu ambao kombe la kesho inamaanisha kwetu kama Singida Black Stars. Tuko na project na hilo project culmination yake ni mataji, na mataji inamaanisha unakuwa champion kwa talent ambayo uko nayo.
Asante coach.
Asante sana.
Sasa ni upande wa wachezaji nao wanakwenda namna gani katika